Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde kuhusu mwanadada Jacqueline, eh?
She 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 she. Mm. Rapper.
Jacqueline.
Mama P.
Hapa studio kwetu nipo na mwanafamilia mwenzangu hapa.
Yeah.
E bana, mambo vipi?
Sana kama jana.
Kama kawaida. Jana.
Eh.
E bana.
Eh.
Hivi ukipewa mwanamke bora au mwanaume bora, hivi huwa kuna mwanamke bora na mwanaume bora?
Ndio.
Mwanaume bora na kweli.
Mwanaume bora ni yule mambo ambaye yani ni kwamba ametulia, ametekana, kwamba ni mtu ambaye hamfanyii mtu makasiriko, ni mtu ambaye ana tabasamu lake limejaa tele, yuko safi, yuko heavy. Alafu ni michepuko ya nini?
Michepuko hakuna yani.
Michepuko ya nini?
Ukitoka ofisini home, nini familia nini kwa wakati.
Home. Alafu nyumbani anafika kwa wakati na simu sio nyingi. Akitaka kulala simu anaweka pembeni, anashika chezea simu, ingia popote, ni umeona.
Mke anashika simu kama kawaida.
Sio kwamba eti kwamba mwanamke bora ni yule anayekidhi vigezo kama mama, kama mwanamke ambaye ana yani hana michoko michoko, kwamba usinishike bana, usiniache kidogo bana, hana mambo mosi mosi.
Je, mwanamke bora ni yupoje?
Unajua mwanaume anapenda kufurahi. Mwanaume anapenda kufurahi anapokuwa na mwanamke wake.
Lakini bana WOLPER bana akaja na kuzungumza kwa WOLPER bana, Amesema Jacqueline WOLPER huyu bana akasema bana, anasema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa Baba P hamsumbui.
World power. Yep. Baba Pascal.
Baba Pascal, yani ni jambo la heri hili.
Jambo.
Rich Mitindo huyu bana, ni jambo kuwa hamsumbui.
Hamsumbui.
Tunukuu maneno ya Jacqueline WOLPER bana.
Jacqueline ametokeza kibarazani.
Jacqueline WOLPER ni na sasa ni Mama P, ni superwoman. Superwoman ni kweli ni superwoman.
I'm super. Jacqueline Wolper.
Kunako Bongo Movie ambaye amesema kuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu
Bongo Movie. Yeah, Allah, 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 Allah.
kwamba mwanaume aliye naye kwa sasa ambaye ni mfanyabiashara
Jina hilo litukuzwe sana la Mwenyezi Mungu.
mwanamitindo maarufu jijini Dar es Salaam, Rich Mitindo.
Lichi Mitindo.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kukupa mume bora au mke bora.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kukupa.
Ni jambo la kushukuru sana kupewa mke bora au mume bora, au ni jambo tu la kawaida?
Ni jambo ambalo ni zito kwa sababu naambiwa hivi katika kitu kigumu ni kwamba ndio maana mtu anasema kwamba kosea maisha usikosee kuoa. Yani sio kuoa tu mpaka hata kuolewa.
Yaani ukosea maisha usikosee kuoa. Kuoa au kuolewa.
Wewe kuoa au kuolewa. Kuoa.
Kuoa au kuolewa.
Kuoa, kuoa.
Kuoa ni kuoa. Kuna mwingine kuolewa. Yaani kosea maisha.
Okay. Labda nilijua kwamba eti kuoa au kuolewa.
Wewe mwenyewe kuoa au kuolewa.
Sio.
Kuna mwingine mwanamke si kuolewa, mwanaume kuoa. Yaani usikosee hivyo vitu, inamaanisha.
Okay, sawa sawa.
Unaona bana? Aliendelea kusema wawili hao wamejaliwa kupata mtoto wa kiume.
Okay.
Walimpatia jina la Pascal, ndio maana WOLPER anajiita Mama P na Rich Mitindo anajiita Baba P.
Pascal.
Na majina hayo yamekuwa maarufu zaidi kwa sasa. Majina hayo mawili Mama P na Baba P yamekuwa maarufu kwa sasa hapa mjini.
Maarufu hapa mjini ina trend sana ni
Sasa baada ya kuibuka maneno mengi kwamba kuna tetesi waga wamepita na penzi lao wanga wabaya.
popo. Shuka, shuka.
Wanga wabaya bana wamepita na penzi lao bana.
Kwamba
Kuna tetesi ambazo zilitokea kuwa wanga wabaya walipita na penzi lao bana.
na penzi lao kwamba alianza kuingia huko.
Lakini WOLPER bana alikuja na kuzungumza bana penzi lao. WOLPER aliendelea kuzungumza akisema hivi, ametoka hadharani na kuweka mambo hadharani.
Hadharani, hadharani, hadharani.
Mambo sawa, akisema jamani, huyu hana tatizo na wako vizuri. Jamaa hana tatizo na wako vizuri, yani wako bul bul kama msemo wa Mgojani, tuko bul bul.
Ana shida wako gudi, wako gudi, wako waache kidogo.
Wewe watu wache kidogo.
Alafu yeye mwenyewe kazungumza akamaliza akasemaje? Akiwa atasema,
Akiwa na matatizo atatuambia. Hebu tuendelee kumsikiliza. WOLPER amesema kwamba sina matatizo na Baba P na ya kumefanyeje? Kumeeleza mtu yani sina matatizo ya baba, sina matatizo na Baba P ya kumueleza mtu
amesema kwamba akiwa na tatizo.
kwa sababu inafahamika ni mpole Kwa muonekano wake.
Okay.
Yaani Baba P bana hata kumwangalia hivi ni mpole.
Mpole. Yaani hivi unamjua mtu mpole?
Yaani hata kumtazama tu.
Yaani mtu mpole kwamba yaani mpole unaweza kwamba yaani WOLPER anachotuambia hapa kwamba wewe mshike hata jichoni.
Yani ni mstaarabu bana.
Mstaarabu. Mshike hata jichoni ana shida.
WOLPER akaendelea kuzungumza. Na kinisumbua nitawaambia.
Atasema.
Yaani akimsumbua Baba P, ukianza kumsumbua tutaambiwa sisi Safi online hapa lazima tufike.
kaka zake tupo.
Tutaambiwa bana Baba P sasa hivi analeta mchele mchele. Chenga chenga zile.
Na sisi tukija ni kumaliza.
Kumaliza. Wanga, si wanga.
Wanga.
Pita na kipanga nini? Pita naye.
Na sisi wanga tabia yetu ni moja. Wanga tunanyoa tutindi.
Naam.
Hatukutindi. Tunakunyoa tunapotaka sisi.
Naam.
Na zioti kabisa.
Na zioti. Bana Mama P na Baba P ndo waliokuwa wanazungumza hayo kuwa wako buruburu, yani wako vizuri. Kwa hiyo watu wanaosambaza mitandaoni kuwa wao hao wawili hao Baba P na Mama P kuwa hawako vizuri, wamekuja na kutujibu kuwa wako vizuri sana, yani wako buruburu.
Mimi naomba nitoe kwamba waendelee kuwa na maisha yao.
Waendelee kuwa na maisha yao, tunawaombea bana.
Wasisikilize wenye mdomo mirefu.
Wasisikilize watu Wanga hao.
Wanga, mtu unakuwa mtu na mdomo mpaka unagusa chini.
Wanga bana, wanga mtu ache kidogo, mtu ache bana na maisha yetu.
Mtoto wenyewe mmoja tu bado mdogo huyu.
Bado mtoto mwenyewe bado nitakuwa tumlee.
Tumlee.
Mtoto nitakuwa alelewe na baba na mama, malezi ya baba na mama.
Inatakiwa ajifunze kutoka kwa WOLPER, kwa pia kwa Richi.
Mtoto ndo anakuwa yuko safi.
Safi. Pascali.
Baba P na Mama P bana ndo alikuwa habari zao. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Ciao.